Tumekuja hapa kupokea tuzo zetu. Sisi wizara yetu hii ya Mali Asili na Utalii ndio kazi zetu. Ndio kazi zetu kutangaza utalii. Kwa hiyo lazima tutumie fursa hii kutangazia umma kwamba tuzo zimefika nyumbani. Kwa hiyo mjipigie makofi mengi sana, kwa sababu haya matunda yote ni kutokana na teamwork ambayo tuko nayo. Kwa watendaji tunamshukuru KM, NKM kwa kuongoza hilo gurudumu, hata leo tuzo hizi zimepatikana. Hivyo kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kwa kweli kutoa shukrani za dhati kabisa kwenu kwa kuitikia wito huu na ushirikiano ambao mmeendelea kuutoa katika kukuza na kuendeleza utalii, hifadhi na mali kale. Ni dhahiri kuwa vyombo vya habari mmekuwa mabalozi wetu wazuri kabisa katika kuhabarisha umma wa Watanzania, ikiwemo kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi yetu, hususan katika masoko yetu ya utalii wa kimkakati. Kwa hiyo vyombo vya habari mnafanya kazi nzuri na tunasema asante sana. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ile filamu documentary ya Tanzania The Royal Tour, na sasa tunaenda kwenye uzinduzi wa The Amazing Tanzania. Hayo yote ni matunda ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Miaka takriban mitatu na nusu ya rejimu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona mambo haya yote makubwa kabisa ya kimkakati yanaendelea. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tuendelee na reforms, rebuilding, reconciliation na resilience. Haya yote matokeo yake ndio tuzo hizi. Ndugu wanahabari, niendelee kusema kwamba sekta ya utalii nchini ni miongoni mwa sekta muhimu za kiuchumi zinazochangia maendeleo ya nchi kutokana na mchango wake katika pato la taifa, upatikanaji wa fedha za kigeni, uwekezaji na ajira. Lakini sekta hii pia inachangia zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa, lakini pia asilimia 25 ya fedha za nje na takriban ajira milioni 1.5, sio chini ya, not less than almost 1.5. Lakini ukichukua na masuala ya misitu, masuala ya nyuki, tunaenda takriban sio chini ya ajira milioni 2 kutokana na sekta hii ya maliasili na utalii. Na ajira hizi ni za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kusema kuwe na wizara maalum ya masuala haya ya maliasili na utalii. Nchi zingine wameweka kama ni idara, department, lakini sisi ni sekta maalum inayojitegemea na kusimama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa kabisa. Ndugu wanahabari, Tanzania imeendelea kufanya vizuri kabisa katika kupokea watalii wa kimataifa na kuvunja rekodi zilizowekwa kabla ya kipindi cha Uviko 19 mwaka 2019. Kwa mujibu wa ripoti ya nusu mwaka ya takwimu za utalii ya Shirika la Utalii Duniani, UN Tourism Barometer Report, katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Julai 2024, Tanzania imeshika nafasi ya kwanza Afrika kwa nchi zinazotembelewa na idadi kubwa ya watalii wa kimataifa ikilinganishwa na mwaka 2019 kabla ya Uviko. Jamani, Tanzania ni nchi ya kwanza, number 1 ndani ya Afrika watu kwenda kuitembelea. Na nichukue nafasi hii kuambia umma, watu wanapoenda kutembelea kuna vigezo ambavyo wanaangalia. Lazima waangalie amani, lazima waangalie utulivu. Vigezo ni vingi, na chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, amani na utulivu ndio mahali pake. Tanzania tumeendelea kuwa kisiwa cha amani. Ziko nchi zinapigana hazijatulia, hakuna mtalii ataenda huko, lakini Tanzania kisiwa cha amani. Ndio maana tumekuwa nchi ya kwanza kutembelewa na wageni wengi wa kimataifa. Tujipigie makofi mengi sana. Sambamba na hili, niendelee tu kusema kwamba Tanzania imepanda kutoka nafasi ya pili kwa ripoti ya kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa rekodi hiyo pia Tanzania imekuwa nchi ya sita sasa duniani kwa kuwa na ongezeko la asilimia 49 la watalii ikilinganishwa na Qatar. Sasa sisi ni nchi ya 6 jamani duniani, all over the world we are number 6. Makofi mengi sana. Kwa takwimu hizo, Tanzania kwa kweli imepanda nafasi ya pili juu, ambapo kwa kipindi kama hicho mwaka jana ilishika nafasi ya 8 duniani ikiwa na lengo na ongezeko la asilimia takriban 19. Kwa hiyo tumetoka kuwa namba 6, 8, sasa tumeenda kuwa namba 6 duniani. Kwa kweli makofi mengi sana. Na niwaambie Watanzania wenzangu, hususan watumishi wa maliasili na utalii, kila mmoja wenu hapa ana kipande chake, wajibu wake ambao aliufanya katika kufanikisha jambo hilo. Hapa tupo watu wa idara mbalimbali, vitengo, profession mbalimbali. Kwa hiyo kazi mnazozifanya kila mtu kile kipande, ukichanganya, ndio matokeo yake, ndio matokeo makubwa haya kama tunavyoyaona. Kwa hiyo hongereni sana kwa ile spirit ya kufanya kazi. Hongereni sana. Mpewe maua yenu, mjipigie makofi. Sasa kina dada msiniangushe, wakina dada hapo vigelegele basi. Aya, na kina baba hapo, wakina baba nguruma. Wakina baba vigelegele. Akina baba nguruma. Dr. Samia oye. Unaona mambo haya, umoja ni nguvu. Na hii tunawaambia Watanzania hapa ni rasha rasha tu, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Makubwa, yani wanasema yajayo ni neema tupu. Anakuja huko. Kwa hiyo ukuaji wa sekta ya utalii unatokana na juhudi kubwa zinazofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi amekuwa mstari wa mbele kwa kuleta mageuzi makubwa katika utangazaji, utalii kupitia programu ya Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania, hali kadhalika kuendelea kuboresha miundombinu ya utalii nchini kama alivyosema Katibu Mkuu, naungana naye, na pia kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba Mheshimiwa Rais alitoka mwenyewe kwenda kuiambia dunia kwamba karibuni Tanzania, vivutio vyetu ni hivi: mlima Kilimanjaro, fukwe za bahari, National Park zisizopungua 21, na kila siku tunazidi kubuni na kuongeza bidhaa za utalii nchini. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa, kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akifanya. Leo hii tunashuhudia watalii wengi sana wanashuka katika international airport zetu ikiwemo Kilimanjaro, Dar es Salaam, lakini pamoja na Zanzibar. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Rais, yeye mwenyewe alikwenda na kuiambia dunia kwamba karibuni Tanzania kuna vivutio hivi, na tukaonyesha umma na dunia nzima kwamba hivi ndio vivutio vyetu, na hakika inalipa. Juhudi hizo kwa kweli zimepelekea Wizara ya Maliasili na Utalii kupokea tuzo 4 za World Travel Award kwa mwaka 2024 katika vipengele vifuatavyo kama ambavyo wenzangu wameshataja hapo awali. Kipengele kimojawapo ni kivutio bora cha utalii Afrika, African Leading Tourism Attraction, Mlima Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu, huu ni mlima mrefu kabisa ndani ya Afrika, na leo hii tumeshuhudia Mwenge wa Uhuru umepanda pale mlima Kilimanjaro. Timu ilikuwa salama na wamerudi salama. Nawapongeza sana KINAPA, hongera sana kwa kazi nzuri. Mwenge umerudi nyumbani, na hii inaendelea kuongeza kuambia dunia kwamba kivutio chetu kiko imara, mlima Kilimanjaro, na tunaendelea na kazi. Hongereni sana sana kwa kazi kubwa, lakini kuhakikishia Katibu Mkuu ulinzi kwa wale vijana wetu askari waliopanda na usalama na wamerudi salama. Kwa kweli tunamshukuru sana Amiri Jeshi Mkuu, na si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile eneo lingine la tuzo ni hifadhi bora ya taifa Afrika, the leading national park 2024, Africa's leading national park, hifadhi ya taifa Serengeti. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hizi hifadhi ni jukumu letu kuzilinda, ni jukumu letu kuzihifadhi ili ziweze kutumika kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Na ndio maana tunasema tumerithishwa. Ndio. Eneo lingine ni kituo bora cha utalii Afrika, tunasema Africans Leading Destination Tanzania. Lakini pia eneo lingine ni bodi bora ya utalii Afrika, African Leading Tourism Attraction 2024, bodi ya utalii Tanzania, na yenyewe pia imepewa World Travel Award kwa kuwa ni bodi nzuri kabisa, bora kabisa. Hongera sana DG, upewe na wewe maua yako na bodi nzima. Hongera, mko vizuri. Katibu mkuu, hongera sana. Mambo yetu ni mazuri kabisa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, vile vile tunao wakala wa biashara za utalii nchini ambao wameshinda tuzo hizi katika vipengele mbalimbali kutokana na juhudi zao za kutoa huduma bora katika sekta ya utalii. Napenda kuwapongeza wafuatao. Grand Melia Arusha, hongereni sana sana. Najua kuna wawakilishi wako hapa. Grand Melia mpo, tupungiane mikono. Very good, well done. Mwahudumie wageni wetu vizuri. Twiga Tours kama wapo, hongera sana wawakilishi wa Twiga Tours. Lamai Serengeti, hongera sana. Kuro Tarangire, hongera sana. Alteza Travel, hongera sana. Na nyinyi mlipandisha wale askari wetu kule juu na mwenge na gadgets za uhakika, mko vizuri. Well done, well done. Lakini kuna Satguru Travel kama wapo, Satguru Travel Tanzania, Skylink Travel and Tours na Gosheni Safaris. Kwa kweli pongezi nyingi sana sana kwa kuwahudumia vizuri wageni wetu, wanaenda wanarudi, utalii unaenda vizuri. Hongereni sana. Ndugu wanahabari, kipekee napenda kuipongeza Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kufanikisha visiwa vya Zanzibar kushinda tuzo ya eneo maridhawa kwa matukio ya matamasha, Africans Leading Festival and Events Destination 2024. Kwa kweli hongera sana huko Zanzibar. Lakini pia niendelee kusema ndugu wanahabari, faida za Tanzania kushinda tuzo hizi ni kama zifuatazo. Ziko nyingi na nitazitaja. Kwanza ni kuvutia watalii wengi zaidi. Tuzo hizi zinaitangaza Tanzania kimataifa kama kituo bora cha utalii barani Afrika, ambapo zitawezesha kuvutia watalii wengi zaidi, hususan kutoka masoko ya utalii ya kimkakati na masoko yanayochipuka. Kwa hiyo tunapimwa sisi kwa matendo yetu. Maana watu waliulizwa tutawajuaje? Sio wote wanaosema utalii utalii ndio wenye mambo bora. Tutawajuaje? Tutawajua kwa matunda yao, tutawajua kwa matokeo yao. Na sisi matunda yameonekana kupata hizi awards. Sasa tutajuaje kama hawa watu ni wanachapa kazi, wanafanya kazi bora? Kwa matunda yao. Tutawajua kwa awards zao wanazopewa, na sisi leo tumepewa award. Kwa hiyo faida nyingine ni kuongeza pato la taifa. Sekta ya utalii ni moja ya chanzo kikuu cha mapato ya Tanzania. Kuongezeka kwa idadi ya watalii huenda sambamba na kuongezeka kwa mapato, ikihusisha upatikanaji wa fedha za kigeni, yani foreign earnings. Mapato hayo husaidia katika utekelezaji miradi ya maendeleo ya taifa, mathalan uboreshaji wa miundombinu, huduma za afya na elimu na maeneo mengine katika ustawi wa jamii. Hivi vyote vinahitaji mapato na utalii unaleta mapato ya uhakika. Lakini faida nyingine ni kuongezeka kwa fursa za ajira. Sekta ya utalii inachangia katika kutoa fursa mbalimbali, hususan kupitia sekta binafsi kama huduma za malazi. Watu wanalala, vijana wanapata kazi za shughuli mbalimbali kwenye hotels, kwenye restaurant, migahawa ya chakula, kusafirisha watalii na huduma nyinginezo katika mnyororo wa thamani wa utalii, tourism value chain. Ushindi huu utawezesha kuongezeka fursa zaidi za ajira na hivyo kuongeza vipato vya kiuchumi kwa wananchi. Lakini faida nyingine ni kuimarisha shughuli za uhifadhi. Kwa kuwa vivutio kama hivi Mlima Kilimanjaro na Hifadhi ya Taifa Serengeti vimetambuliwa kwa ubora wake, hii inaleta hamasa ya kuendelea kulinda na kuhifadhi rasilimali zetu za utalii. Ushindi huu ni ukumbusho kwa wote kuhusu Umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, misitu, ambapo serikali itaendelea kusimamia sera za uhifadhi endelevu na kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Kuna wakati nilikuwa ziara huko vijijini, nikawaambia watoto, hifadhi zetu ni muhimu. Mnakumbuka wakati tunasoma shule za msingi tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara. Dr. Samia oye! Mnakumbuka eh? Sasa haya mambo ilibidi mniunge mkono wakati naimba, lakini ndio kurithisha. Tumerithishwa, tuwarithishe, ni kwa faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo nawapongeza sana watumishi wenzangu, dhamana mliopewa ni kubwa ya kulinda uhifadhi wa taifa. Kwa hiyo wote kwa vitengo vyenu mna role ya kuplay na mnafanya vizuri sana. Kwa hiyo Katibu Mkuu, tunakushukuru sana KM kwa kusimamia watumishi na mambo yetu yanaenda super kabisa. Niendelee kusema kwamba faida nyingine ni kuimarisha mashirikiano na bodi zingine za utalii. Bodi yetu inafanya vizuri na sasa tunaimarisha mashirikiano. Na juzi tulipata wageni kutoka China site, tukasema tuone namna gani ya kuimarisha mashirikiano pale wakati wa mkutano wa site pembezoni, Kenya, Uganda, East Africa, tuwe na mashirikiano ya bodi zetu za utalii ndani ya East Africa Community, ndani ya SADC, lakini na nchi zingine. Kwa hiyo kwa kuwa bodi ya utalii Tanzania imepokea tuzo ya bodi bora ya utalii Afrika, jamani, makofi mengi. Hii itaweza kuimarisha mashirikiano baina yake na bodi zingine zinazosimamia utalii duniani. Pia ushindi huu utaendelea kuchochea, kusaidia na kuweka mikakati madhubuti kabisa ya kutangaza utalii wa nchi yetu kimataifa. Na nichukue nafasi hii kuishukuru serikali, hususan rais wetu, kwa kuridhia tuanze kuwa na retention ya 6% ya promotion ya utalii na 3% ya TDL. Faida nyingine ni kuongezeka na kuongeza uwekezaji katika sekta ya utalii. Tuzo hizi zina faida katika kuchochea uwekezaji kwenye sekta ya utalii nchini kwa kuwa zinaitambulisha nchi kama kituo bora cha utalii barani Afrika, jambo ambalo linatia hamasa kwa wawekezaji kuwekeza kwenye sekta ya utalii nchini na kuongeza uaminifu kwa wawekezaji wapya kwamba hawa ni beneficiary wa Travel Award. Ushindi wa tuzo hizi hufikisha ujumbe kwa wawekezaji kwamba sekta ya utalii nchini inaendelea kukua na ina fursa nyingi za kibiashara. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, wizara itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali na kuimarisha sekta ya utalii nchini na kuimarisha pia ushirikiano na wadau wake kutoka sekta za umma na binafsi, kuwezesha shughuli za uwekezaji kwenye sekta ya utalii na kuongeza mchango wa sekta katika uchumi wa nchi yetu.
Watanzania wanafahamu jambo hili la nchi yetu kutambulika kimataifa sio jambo dogo, na sote hatutasita wala hatutakoma kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya filamu ile ya Royal Tour. Lakini tukupongeze wewe pia Mheshimiwa Waziri wetu, maono, miongozo, una message nyingi sana. Jana nafikiri message yako ya mwisho kwangu kwenye saa 6 kwenda saa 7 hivi ndio tukaachana. Kwa hiyo unatuongoza vizuri sana na wewe tunakushukuru sana. Tumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri naye mtu fulani mkimya hivi lakini makini. Mfuatiliaji makini sana. Lakini tumshukuru pia mkurugenzi wa sekta hii ya utalii kwa miongozo pia tunayompa anaisimamia. Lakini nilidhani pia Mheshimiwa Waziri tutumie fursa hii kuwashukuru wahifadhi wetu wote popote pale walipo. Bila kuhifadhi mlima tusingeshinda, ungetoweka. Lakini bila kuhifadhi Serengeti isingeshinda. Lakini nafikiri bila kuhifadhi Tanzania, hiyo tuzo ya kwanza ni ya Tanzania, leading destination, ni ya nchi nzima. Tuwapongeze sana wahifadhi wote.
Popote mlipo hapa mliowakilishwa, lakini walioko popote popote nchini. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi niliona pia niwapongeze wadau wetu. Sekta ya utalii, sisi serikali tunaweka miongozo, tunaweka sera, lakini kiasi kikubwa magari ya utalii, hoteli na vitu vingi sana vinavyomfanya mtalii ajisikie kufarijika vinatokana na wadau. Kwa hiyo tuwapongeze sana wale waliopata tuzo na wengine ambao hawakupata tuzo, tuwaombee heri katika miaka ijayo na wao waweze kuokoteza. Mheshimiwa Waziri, hili ni tukio la kihistoria. Sijui kama tumewahi kupata tuzo mzigo namna hiyo wa tuzo. Sijui mtatueleza wadau wetu. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini maana yake tuna kazi ya kufanya kuendeleza standard tulioiweka. Na nilitaja Royal Tour, naomba niwape mchapo kidogo. Wakati tunasimamia Royal Tour miaka miwili mitatu iliyopita, siku moja Mheshimiwa Rais ambaye ndo sterling mkuu kwenye ile filamu alipita, nafikiri ni eneo linaitwa kama sio Sanya Juu, lakini alikuwa anaelekea mlima Kilimanjaro wakati wa kutengeneza filamu. Wananchi wengi wakamzuia njiani kidogo, akawaambia sipo kwenye ziara, ila nipo kwenye kazi maalum ya kutengeneza filamu. Wakati ule hakuna Mtanzania alikuwa anajua hii Royal Tour ni nini na italeta matokeo gani. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye ile kuwasalimia wananchi akawajulisha tu natengeneza filamu itaitwa Royal Tour. Sasa kama kawaida yetu, si ndio ikaenda mtandaoni, watu wakaanza Royal Tour ni nini? Mnaacha kujenga madarasa mnatengeneza filamu ya Royal Tour. Tulieni kwanza, nakuja. Vilikuwa vichambo na kila namna ya tashtiti kama sio Jakamoyo zilishushwa. Hizo 10,000 10,000 zikipangwa hizo za Royal Tour zinafika Tunduma, kila mtu alikuwa na ya kwake. Lakini nakumbuka katika sessions mbili tatu za kuendelea na ile filamu kujiandaa, Mheshimiwa akatuambia ile timu ilikuwa inaratibu kwamba nyi wanangu mna wasiwasi gani? Ombeni kitu kimoja tu kwa Mwenyezi Mungu, filamu hii itoke na ifanikiwe. Mheshimiwa Waziri, leo haya ni moja ya mafanikio ya Royal Tour. Kwa hiyo naamini hakuna vichambo tena. Tulipewa jukumu, tumelitekeleza. Nafurahi kuwa mmoja wa watu leo naiona siku Mheshimiwa Rais aliyotabiri kwamba siku moja wataelewa.
Ushindi huo umepatikana baada ya kushindanishwa na nchi nyingine nguli katika sekta ya utalii ikiwemo Botswana, Egypt, Ghana, Kenya, Malawi, Morocco, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Rwanda, Afrika Kusini, Uganda na Zambia. Hivyo ushindi wetu unadhihirisha upekee na ubora wa vivutio tulivyonavyo ikilinganishwa na sehemu nyingine barani Afrika na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, naomba kuhakikishia kuwa sisi kama wasaidizi wako tutaendelea kutangaza utalii wetu kwa nguvu zote ili kuhakikisha mafanikio haya yanaendelea kuwa endelevu sambamba na nchi yetu kuzidi kutambuliwa katika nyanja za kimataifa kama kituo bora cha utalii duniani.